Tabora, karibu Toronto. Elimu bora hutegemeana na mazingira mazuri ya kusomea ikiwa ni pamoja na majengo na walimu wa kutosheleza. Lakini hali hii ni tofauti kwa shule ya msingi Njiapanda ambapo zaidi ya wanafunzi 700 wanaendelea na masomo wakiwa wamekaa chini kutokana na ukosefu wa madawati, hali ambayo inakatisha tamaa na kuongeza utoro kwa wanafunzi. Toronto Online TV imefunga safari hadi shule ya msingi Njiapanda iliyopo kata ya Nkinga wilaya ya Igunga na kukuta hali inayokatisha tamaa ambapo Asha Yusufu na Jumanne Juma, wanafunzi wa shule hii, wanaeleza masikitiko yao.
Hatuna madawati ya kutosha, tukiwa tunaandika tunakaa chini, nguo huwa zinachafuka na mwandiko unakuwa mbaya.
Tunateseka sana tukiwa tunachafua nguo kwa ajili ya wanafunzi wengine wanazidi kuishia njiani kabla ya kuona madawati kwa kwamba anapungua na kuchanika na kuchana nguo.
Mwalimu mkuu wa shule hii Albert Kitonge na mmoja kati ya walimu wa darasa Elasto Mkola wanabainisha athari inayojitokeza kwa wanafunzi kutokana na hali halisi ilivyo pamoja na mahitaji yao.
Wanafunzi wanapata shida kubwa hasa ya madawati, wanakaa chini. Kwa hiyo inawaletea shida sana katika kuumba ati au mwandiko, lakini pia inasababisha utoro kwa wanafunzi. Wanafunzi wengi wanapoona kwamba wanakaa chini, basi wanakuwa wanashindwa kufika shuleni na hata namna ya kudhibiti inakuwa ni changamoto pia.
Kero kubwa iliyoko hapa ni swala la upungufu wa madawati ya kukalia wanafunzi. Shule ina jumla ya wanafunzi 734 na uhitaji wa madawati tunayohitaji ni madawati 244 na madawati yaliyopo ni madawati 100. Kwa upungufu uliopo wa madawati ni madawati 144.
Baadhi ya wazazi Cecilia Zakayo na Deusi Mihambo wanaitupia lawama kamati ya shule, huku mwenyekiti wa serikali ya kijiji Bundala Ndali akieleza mikakati iliyopo katika kuboresha mazingira ya shule hii.
Najisikia vibaya sana, watoto wangu wanakaa hapo chini, lakini tuko tayari wazazi kuchangia na serikali tuchangie.
Unajua hii kamati bwana, hatushirikishi sie wazazi, ni vibaya wakitushirikisha hiyo kamati, tunachangia.
Yaani tulikaa na wananchi kutathmini mapungufu yetu ya hapa kijijini, tukabaini shule yetu ina mapungufu ya madawati. Tukaitisha mkutano wa halmashauri ya kijiji kizima, tukapendekeza kuwa kwamba kuchangia wananchi inakuwa ni vigumu zaidi, ikabidi tupendekeze kila mwananchi tuombe miti, walio na miti mikubwa, ili tupasue mbao ili tutengeneze hayo madawati, ili tuanzishe angalau kupunguza ule msongamano wa wanafunzi wetu kukaa chini.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.